Aunty Ezekiel pengine ameamua kufuta fikra za watu waliokuwa wanafikiria kuwa ni kiki baada ya yeye kuanza kumposti huyu jamaa ambaye anafahamika kama Diallo Alpha kwa jina la Instagram. Sasa watu baada ya kuanza kumshare huyu jamaa wakafikiria pengine ni kiki kutokana na Mose Iyobo mwenyewe ambaye amekuwa akifanyiwa baadhi ya interviews kukana kuwa hajaachana na Aunty Ezekiel. Mbali na yeye Aunty kuonesha kuwa yuko single na anahitaji kuingia kwenye mahusiano mengine mapya, lakini bado watu wakadhania kuwa ni kiki. Sasa Aunty ameweza kuweka kupitia Insta story yake baadhi ya videos ambazo zinamuonesha akiwa na huyu jamaa. Kuna video moja ameweka akiwa kwenye lifti, naona walikuwa wakiwa kwenye mizunguko yao ya hapa na pale, lakini jamaa akasimama kwa nyuma and then Aunty yuko kwa mbele anachukua video na nini, kuonesha jinsi gani pengine yupo connected sana na huyu jamaa na pengine ana enjoy sana ama ana have good time kuwa na huyu Alpha. Lakini baadaye akaweka video nyingine wakiwa kwenye gari wanaimba nyimbo za Diamond Platnumz. Of course unafahamu tena wapenzi wakiwa kwenye mizunguko mbalimbali, kuna baadhi ya vitu tu ambavyo wataweza kuifanya na sometimes wanashindwa kujizuia, wanaamua kushare kupeleka duniani, kwa maana ya kwamba kupeleka kwa social media, au sio? Sasa utakumbuka Mose amekuwa ni mtu wa huzuni sana kipindi cha hivi karibuni, mbali na yeye mwenyewe kuweza kushare baadhi ya posti ambazo of course hazifungui wazi kwamba anamaanisha yuko single ama ametendwa, lakini kwa wengi wamezitafsiri hivyo. Kuna mmoja ya posti ambayo aliiweka akijaribu kumwomba Diamond Platnumz siku anavyoondoka duniani basi aweze kutoa taarifa mapema awaage, kwa sababu yeye kama Mose hajui pengine ataishije bila Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu hii imekuwa ni iliko wazi sasa kuhusiana na romances za uhusiano wa wawili hawa kuvunjika, na Aunty mwenyewe kuonesha kabisa kwamba hajali maneno ya watu ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Mose Iyobo, na yeye amehama, yuko upande wa pili na sasa hivi yuko busy sana na huyu jamaa ambaye anaitwa Alpha. Jamaa hajajulikana mpaka sasa hivi anajishughulisha na nini, kwa sababu ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram bado akaunti yake iko private na huwezi ukaona, kwa sababu kwenye bio hajaandika anafanya nini, na pengine watu waliomfollow pengine wanaweza kuwa wanajua kutokana na zile picha ambazo anapost post. Ila kitu ambacho naweza kusema amekipata kwa Aunty Ezekiel, ukiachana na haya masuala yao ya uhusiano, naweza kusema jamaa ameongeza umaarufu kwa sababu alikuwa na followers wachache sana, lakini sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ana zaidi ya followers 31.6,000. Sasa ni ndani ya muda mfupi sana, ni siku kadhaa tu tangia yupo kwenye hii drama kubwa ya mahusiano na Aunty Ezekiel, na Aunty amekuwa akijaribu kushare akaunti yake kupitia Instagram yake na watu of course wameweza kumfollow. Pengine wewe una mtazamo gani? Unafikiria mahusiano yako serious au ni kiki tu kama watu wengine wanavyodhania? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.